Kinyambe, kuachia mbali na kufanya kazi zake nje na usanii, kumbe kuna kipaji kingine ambacho alikuwa nacho.
Hilo hapo sasa hatuwezi kulizungumzia sana. Sauti huwa anapiga ni nyingi na sauti kama 40, lakini leo nitaongea tatu tu ambazo ndio zitakuwa sinatambulisha. Hiyo hapo ni Mzee Lunyango yule wa Kenya. Sasa nakuja kwa Masai.
Mimi ndo Masai nyota mbovu, natoka Arusha pale. Sio niko pale naendelea kuchunga ng'ombe na mambo mengine. Maisha yangu yote iko Longido pale mpakani Tanzania na Kenya, naita Namanga kule. Ndio ambako na shughuli zangu zote nafanyia kule wote namaliza kule.
Sauti nyingine naweza nikapigia Mzee Magari. Unajua yule ni msanii mkubwa sana, wengi tunamfahamu.
Mama Suzana, nini mama yangu eh? Unajua Patrick, mimi nakupenda sana mwanangu. Nakupenda Patrick.
Ndio zingine.
Lakini bwana, mimi nilikuwa naomba ofa moja tu, uniongeze sauti moja tu ya president wetu hivi Magufuli, kama utaweza.
Ya Magufuli. Don't worry.
Kabla sijawa rais, nilikuwa ni waziri wa ujenzi, nimesimamia barabara mikoa mbalimbali, pia na sekta ya elimu nimesimamia ipasavyo, na hakika viongozi wapo na watawajibika jinsi nilivyotoa maelekezo.
Naomba mimi nikupigie makofi. Nimependa. Lakini sio hivyo tu. Unajua kitu fulani hivi mimi napenda. Unajua bwana, mimi nimefurahi sana kusikia hizo sauti mbili tatu, lakini natamani kusikia ya mwisho kabisa, ni ya mwisho kutoka nje ya Tanzania, yani kutoka nje ya Tanzania, kama unaweza kunigizia at least Kiingereza, Kichina, yani vyovyote vile unavyoweza, ili mradi tu iwe nje ya Tanzania.
Okay. Bali mlete J3.
还有那黄州学话，来没营地就话，还有那到时候的秀发，还呢在那个维修刷是经验嘛，还有好多东西秀发。
Hapo nasema nimefurahika kupokelewa na wasanii wenzangu, nimefurahika kupokelewa na mkoa wa Swaksi aka Sumbawanga.
Asante bwana mkubwa, asante mrisi wa Kinyambe, asante mrisi wa Magufuli, asante mrisi wa Jetri, asante mrisi wa Masai, asante mrisi wa nani. Nimependa sana bwana. Okay, tukiachana mbali na hayo bwana, sisi tunakukaribisha mkoa wa Sumbawanga. Okay bwana kaka, bwana mkubwa, unajua unapoanza kitu, kwa mfano mimi hapa kuwepo mbali na presenter, kuna changamoto nyingi nimepitia, kuna vitu vingi nimepitia, yani mpaka nakuja kufikia hapa nimeshapitia ni mambo mengi magumu, marahisi. Si unajua kuna vitu fulani hivi unakopa umepitia, yani mpaka kufikia hapo. Kwanza umesema wewe ni mrithi wa Kinyambe, unafanya vile kama Kinyambe, lakini tukiachana kwanza na yote hayo, kabla na yote ya kuigiza sauti, sijui ningeomba kwanza ni changamoto gani, yani changamoto mbili tatu, at least ukituambia hata mbili au tatu, watu wengine tunakuwepo tunajua kwamba da yule bwana sio kwamba kafika pale bure tu, yani kuna changamoto moja na mbili kapitia, japo hajatuambia kiundani.
Changamoto zipo pia, na tunaweza kuzungumzia changamoto ambazo tunakuja kupata changamoto ni kuhusu management. Yaani management, ukiwa hauna management basi utasumbuka sana. Na pia unavyoenda kwamba management either atakujibu anapotaka, lakini unajua yule ana uwezo wa kukusaidia. Either na saizi soko la CD limeshuka. Siwezi nikasema kwamba limeshuka kwa sababu ni season, hilo sichangii sana mimi. Ila hivyo tu. Maana unaweza sometimes unauza CD mwenyewe mkononi anakwambia mimi sina hela au deki mbovu. Kwa hiyo unapata deki mbovu, sina hela, uje kesho, kesho nenda tena hana hela. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, yani unakuwa unazidi kukatika tamaa. Ila usanii ukiweza distributor, yani ukiweza kusambaza filamu ikasambaa kote, hapo nadhani unafaulu kiasi fulani. Lakini watu wakisipopata kazi yako hapo nasema mimi ni msanii, unakuwa huleti maana. Kwa hiyo kitu kikubwa ukitoa filamu, jitahidi kusambaza kwa hali yoyote ile, nguvu yoyote, wasambaze mikoani, aidha kwenye TV mbalimbali, pia kwenye media kufanya interview, kutangaza hiyo filamu yenu.
Okay, tukiachana na yote hayo, sisi tuseme tunakukaribisha bwana katika mkoa wetu, mkoa wa Rukwa, manispaa ya Sumbawanga. Karibu tena, karibu siku nyingine tena. Tuko na dada hapo. Natamani dada at least akwambie vitu viwili vitatu hivi, ili na wewe mwenyewe ukienda huko useme bwana, nilikutana na dada mmoja hivi anaitwa Teresia, alinipa moja mbili tatu na nitakifanyia kazi.
Kwanza kabisa, jambo la kwanza ambalo nilikuwa nataka kujua kutoka kwako, najua yani kumuigiza au kumkopi Kinyambe ni kazi ngumu sana, alafu vile vile unafahamika, niseme sio labda Mbeya tu, niseme kwa Tanzania nzima.
Una msaada gani labda kwa underground kama sisi?
Siwezi nikalizungumza sana kwamba na msaada gani kwa underground kama nyinyi, na maana na mimi mwenyewe bado naendelea kutafuta njia. Ila nikishapata njia ambayo naweza sasa hapa naweza nikambeba mwenzangu, hapo naweza nikafanya chochote. Lakini kwa leo au kwa sasa hii siwezi nikazungumza chochote.
Kwa hiyo huna msaada wote kwetu?
Bado.
Okay, mi ningekushauri sio kwa sababu umekuwa superstar wewe unatuona sijui sisi wakuja nini. Nahitaji tuwe wamoja, tushirikiane kwenye mambo yetu. Tukikuomba kwamba tumekosa kitu fulani, tunaomba utusaidie, maana yani hatujakamilika. Tunaweza tukawa tunajua kitu fulani, lakini vile vile wewe mwenyewe ukawa unajua kitu fulani, uende mwenyewe hujui chochote. Labda sisi kile kitu unachokihitaji wewe, sisi ndio tunachokijua, au sisi tunachokihitaji wewe unakijua. Tunahitaji msaada wako sana, na sio kufanya labda kwamba wewe ndo wewe unajua kila kitu. No, sanaa yani ni kupokea mawazo kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani. Ya kwangu ndo hayo.
Nimekuelewa, nifanye kitu gani?
Ah bwana, nami nilikopo naomba kidogo nikushirikishe kwenye movie yangu, sio leo lakini mwaka ujao.
Kwa ujao.
Tukiachana na hayo, tuhamie kwa kaka Alex. So wewe kaka Alex, tukopo tunaomba bwana, na kidogo tunaomba mawazo yako at least mawili tu ili kuondoa muda, kuharakisha muda. Si unajua bwana, watu wengine sisi tuko tuna kazi, watu wengine sisi tunaenda kuwapikia wakina mama Mushka hivyo.
Kwa mimi kama mimi sina mengi kwa sababu wenzangu wameshazungumza, nisipende kujaji sana. Nadhani maswali yangu ambayo nitakiwa nimuulize kati ameshajibiwa. Na vile vile nipende kumshukuru Bwana Kinyambe kutoka Mbeya, tumeweza kufanya naye comedy, hakugoma na wala hakusita. Tunamshukuru. Na si ipo siku tutakuja Mbeya atatupokea kama tulivyompokea. Nipende kusema asante sana Bwana Kinyambe.
Karibu Sumbawanga.
Niseme asante kwa wale wote mliokuwa mnatazama kipindi chetu cha One Time Entertainment kama kawaida. Nimshukuru bwana mkubwa mrithi wa Kinyambe, mrithi wa Magufuli na mrithi wa J3 vile vile kwa kukaribia. Vile vile tuseme asante, labda tufunge kipindi kwanza kwa kumalizia na kaka mkubwa, after then nitamalizia mimi hapa kama ilivyo ada. Tumalizie kipindi bwana kaka.
Nimalize kipindi. Ha. Wasivunjike moyo kwenye kukata tamaa wakazane, sawa? Hivyo yani.
Jamani, mimi nimefurahi, lakini usisahau kututafuta kwenye chaneli zetu tofauti tofauti. Usisahau kututafuta kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa One Time Entertainment. Lakini vile vile kwa wale wanaotazama kwenye YouTube tunapatikana kwa One Time Entertainment, na usisahau kusubscribe kupitia kwenye channel yetu. Niseme asante na niseme nashukuru ni wale wote waliofika kwenye kipindi chetu kama ilivyo ada. Asante bwana mkubwa.
Asante bwana mdogo, bwana mkubwa, nijisahau.
Asante dada.
Nashukuru sana bwana mdogo, mkubwa, nashukuru sana. Nimeiona glass.